Leo nataka nizungumze na wewe ujumbe muhimu sana, ujumbe wa neno la Mungu ambao utakubariki pale ulipo. Na sauti unayoisikia ni ya mtumishi wa Mungu, naitwa Mwalimu Nickson Mabena. Inawezekana umewahi kunisikia au kuniona mahali popote. Ni mwalimu wa neno la Mungu na niko hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na ujumbe wangu wa leo nataka niseme na wewe kwa habari ya mambo yanayotokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Mambo yanayotokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Katika kujifunza kwangu nimekuja kugundua kwamba yako mambo kadhaa ambayo huwa yanatokea kwa mtu ikiwa Mungu yuko pamoja naye. Nitakapokutajia mambo haya, ndani yako itaingia kiu kubwa na shauku kubwa ya kutamani Mungu awe pamoja na wewe kwenye kila jambo. Na ninaposema hivi ninazungumza kwa maana ya kwamba ujue kwamba Mungu akiwa pamoja na mtu nini kinatokea? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Na hii ni sehemu ya kwanza ya ujumbe huu. Maanake nitakuletea sehemu nyingine kama mwendelezo. Maanake katika ujumbe huu nitakuletea mambo kadhaa, na natamani nikuletee mambo manne. Alafu katika sehemu inayofuata nitakupa mwendelezo wa nini kinatokea, nini kinatokea. Sasa kabla sijakwambia mambo hayo, labda nikujulishe jambo hili au nikujulishe mambo haya kwamba unatakiwa kuhakiki uwepo wa Mungu kwenye kila jambo unalolifanya au unalotaka kulifanya. Kwenye kila jambo unalotaka kufanya au unalolifanya, ni muhimu ukahakiki uwepo wa Mungu kwenye jambo hilo. Ni muhimu ukahakiki kama Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hilo jambo au kwenye hilo eneo. Kwa mfano, unataka kusafiri. Je, Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hiyo safari? Kwa mfano, unataka kuoa au kuolewa. Je, Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hiyo safari au kwenye hiyo ndoa au kwenye hayo mahusiano? Maanake kabla hujakubaliana na mtu kwamba uko tayari kuolewa naye au unataka kumwoa, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hilo jambo. Sawa sawa. Lakini pia ikitokea pengine unaenda kufanya kazi sehemu, na hii naweza nikakusisitiza sana hata nitakapokuwa nakutajia yale mambo ambayo nimekuambia leo, nakutajia mambo manne. Ikitokea unaenda kufanya kazi sehemu popote pale, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hiyo ofisi. Unaingia kwenye ofisi, kwenye kampuni fulani, unaingia kwenye biashara fulani, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Manake ninachokusisitiza ni kwamba usifanye jambo lolote bila Mungu kuwa pamoja na wewe. Na Mungu akiwa pamoja na wewe utanufaika sana, utanufaika sana. Na katika mambo ambayo utanufaika nayo, yafuatayo ni baadhi ya mambo hayo. Leo katika sehemu ya kwanza ninakutajia mambo manne yatakayotokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Jambo la kwanza, mambo matatu kati ya hayo manne ya leo ninayapata kwenye sura ya 39 ya kitabu cha Mwanzo. Labda nikujulishe mfumo ambao nimetumia kuwasilisha au kuyajua mambo haya. Mfumo niliotumia kuyajua mambo haya ambayo nayaleta kwako si mwingine. Nimetumia mfumo wa kuona kile kilichotokea baada ya mtu fulani kwenye maandiko, Mungu alipokuwa pamoja naye, nini kilitokea, nikiwa ninaamini ya kwamba hata kwako kitu hicho kitaweza kikatokea. Sawa sawa. Kwa tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 tunajua kwamba tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Sawa? Katika hiyo sura ya 39 kuna mambo matatu pale. Inawezekana yako mengine, lakini mimi niliyoyaona kwa haraka nimeona mambo matatu ambayo yanaweza yakatokea Kwa mtu endapo Mungu amekuwa pamoja naye. Sasa alivyokuwa pamoja na Yusufu, nini kilizaliwa? Nini kilitokea? Na hicho kilichozaliwa na kikatokea kinaweza kikatokea na kwako. Jambo la kwanza tunalipata kwenye mstari ule wa pili. Ukisoma ule mstari wa pili utaona Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa pili, utaona Biblia inasema hivi. Jambo la kwanza hilo, Bwana akawa pamoja na Yusufu, sawa, naye akastawi. Bwana akawa pamoja na Yusufu, alafu naye akastawi. Maana yake ninachotaka nikuambie ni nini? Ni kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe kwenye jambo lolote, ni lazima utastawi. Ni lazima utastawi. Je, Biblia imesema kwamba ni utastawi? Ndiyo. Nilivyoona kwamba Bwana alipokuwa pamoja na Yusufu, Yusufu akastawi. Tafsiri yake ni kwamba Bwana akiwa pamoja na wewe kwenye ofisi yako utastawi. Bwana akiwa pamoja na wewe kwenye huduma yako utastawi. Bwana akiwa pamoja na wewe kwenye mazingira yoyote utastawi. Akiwa pamoja na wewe kwenye ndoa yako utastawi. Maana yake ni kwamba endapo umehakikisha uwepo wa Mungu kwenye jambo unaloenda kulifanya au kwenye jambo ambalo unaendelea nalo, ninakuhakikishia ya kwamba hilo jambo haliwezi kudumaa, haliwezi kudumaa. Haiwezekani huduma unayoifanya idumae ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe. Ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe kwenye kanisa lako, haiwezekani lidumae. Sawa? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia ya kwamba lazima utastawi, lazima utastawi. Na maandiko mengine unaposoma Biblia vizuri, moja ya ahadi ambayo Mungu aliisema kwenye kitabu cha Zaburi ya 91, ya kuonyesha hapa kwenye kitabu cha Zaburi utaona 92, samahani, ile Zaburi ya 92, Biblia inasema 92 mstari wa 12, sawa? Zaburi 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende. Umeona maandiko yanasema mwenye haki atastawi kama mtende. Atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Moja ya ahadi yako kama mtu uliokoka ni kwamba umeahidiwa kustawi. Lakini kitu ambacho Biblia inasema hapa sio tu utastawi, bali utastawi kama mtende. Utastawi kama mtende. Utastawi kama mtende. Utastawi kama mtende. Na nataka tutafakari kidogo. Kustawi kama mtende maana yake nini? Kustawi kama mtende maana yake nini? Kwa nini Biblia isiseme kwamba mwenye haki atastawi, bali inasema mwenye haki atastawi kama mtende? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kama vile mtende unavyostawi ndivyo ambavyo mwenye haki anapaswa kustawi. Mazingira yale yale ambayo mtende unastawi ndio hayo hayo mwenye haki anaweza akastawi. Sasa labda pengine mtende haujui. Kwa wale wenzangu na mimi tunafahamu kuna miti fulani inaitwa sisi tulikuwa tunaita michikichi. Mitende ni jamii ya ile miti sasa ya chikichi, ya michikichi, wengine sijui wanaita mawese. Mitende ndiyo jamii ya miti ile. Sifa kubwa ya mti wa mtende wenyewe huwa unastawi mahali ambapo kuna ukame. Yaani wenyewe hautegemei hali ya hewa ili ustawi. Hata mahali ambapo kuna ukame, mtende unaweza kustawi. Kwa sababu hapo Biblia inatutajia mazingira yaliyoandikwa Biblia, nafikiri tunafahamu ni mazingira ya Israeli. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi imetumia vitu vinavyopatikana kwenye mazingira yale ili kutufundisha. Si sawa? Sasa moja ya vitu ambavyo vinapatikana kwamba, kwa sababu unajua Israeli eneo kubwa ni jangwa, sawa? Ni jangwa. Kama ni jangwa, kwa hiyo tunakutana na mimea inayoweza kuhimili hali ya ujangwa, na mmoja wa mmea huo ni mtende. Unaelewa vizuri? Sasa mtende wenyewe kusipokuwa na maji unastawi, kuwe na maji kunastawi, unastawi. Yaani wenyewe kuwe na ukame au kusiwe na ukame, wenyewe unastawi. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo sasa wenyewe uwanja wake wa nyumbani mtende ni ukame. Sawa. Sasa maandiko yanasema mwenye haki atastawi kama nini? Kama mtende. Maana yake nini? Maana yake nini? Mwenye haki anastawi kama mtende. Maana yake nini? Kwamba mwenye haki Ana uwezo wa kustawi hata kwenye mazingira magumu. Mwenye haki anapaswa kustawi hata mahali pakame, mahali palipokauka. Mwenye haki anaweza kustawi, anaweza kustawi hata mahali ambapo panaonekana kabisa hapasapoti kile anachokifanya. Yaani mazingira ambayo hayasapoti huduma yako unaweza kustawi. Mazingira, ofisi ambayo haikusapoti, iko kinyume na wewe, kuna ukame, ni kukavu, unaweza ukastawi. Na hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa. Maandiko yameahidi kwamba wewe utastawi kama mtende. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nimekuja kuunganisha kwamba ili uweze kustawi kama mtende ni lazima Bwana awe pamoja na wewe. Ni lazima Bwana awe pamoja na wewe. Maana kwamba Bwana anapokuwa pamoja na wewe, hata kama mazingira ni magumu, hata kama kuna ukame, hata kama kuna ukame, hali ni ngumu unasema, lakini bado unaweza kustawi. Ndio maana mwenye haki hapaswi kusema kama watu wa dunia wanavyosema, kulalamika kama watu wa dunia wanavyolalamika, kulaumu kama watu wa dunia wanavyolaumu. Kwa nini? Kwa sababu una advantage ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu kama yuko pamoja na wewe, lazima utastawi, lazima utachanua. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimetaka kukushirikisha. Linaweza likatokea kwako au linatokea kwako endapo Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo umeshaanza kuona kwamba una sababu ya kuhakikisha uwepo wa Mungu katika mazingira yoyote unayoenda, yoyote unayokanyaga. Inawezekana umeenda kufanya kazi kwenye mazingira magumu sana, umeenda kufanya kazi kwenye mazingira magumu sana, na kuhakikishia kama Bwana yuko pamoja na wewe utastawi, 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 utastawi. Hebu nikutajie jambo la pili. Nikutajie jambo la pili hapo. Jambo la pili ni hili, jambo la pili ni hili. Bwana atakufadhili. Bwana akiwa pamoja na wewe, Bwana atakufadhili. Na hapa nitazungumza na watu wanaotaka kufanya huduma au wanafanya huduma au tayari wameacha kufanya huduma kwa sababu ya kuona mapungufu fulani fulani. Kitabu kile cha Mwanzo, hiyo sura hiyo ya 39 mstari ule wa 21. Mstari ule wa 21 unasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Lakini Bwana, nataka hiyo sentence. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Alafu akafanyaje? Akamfadhili. Akamfadhili. Bwana akiwa pamoja na wewe atakufadhili. Hilo ni jambo la pili. Maanake akiwa pamoja na wewe kwenye huduma. Ndio maana sione sababu ya wewe kuacha kufanya huduma. Kwa sababu endapo ni Bwana yuko na wewe atakufadhili. Kukufadhili maanake ni atakusponsor, atakusponsor. Yeye atahakikisha hiyo huduma inafanikiwa. Yeye atahakikisha unapata mahitaji yako. Yeye atahakikisha unapata chakula. Yeye atahakikisha unapata ada. Yeye atahakikisha unapata mavazi. Manake tu wewe ni kazi yako ni kuhakiki uwepo wa Bwana kwenye mazingira ambayo unayo. Ni kuhakiki uwepo wa Bwana mahali ambapo unaenda. Kazi yako ni kuhakiki Bwana yuko na wewe, sawa? Ndio maana ukienda kwenye ofisi, unajua mazingira ya kazi, mimi naweza nikawa nayajua. Kwenye ofisi zingine wanaweza wakawa wanakutishia, unaelewa? Unatishwa, unatishiwa tishiwa. Kwa nini? Kwa sababu pengine watu wanajiona kwamba wana nguvu kukuzidi. Pengine huna cheo chochote, pengine huna fedha kuwazidi, kwa hiyo wanakutisha, si ndio? Sasa nisikilize, wewe hakiki uwepo wa Bwana, hakiki uwepo wa Bwana. Bwana atakufadhili, Bwana atakufadhili. Ndio maana usiogope kutekeleza mawazo ya Bwana, usiogope kutekeleza wazo alilokupa Bwana kwa kuhofia kwamba utafanyaje na hela hauna. Usiogope kutekeleza Kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, kwa kuhofia nitapata wapi fedha, ikiwa Bwana ndio amekupa hilo wazo, lazima atalifadhili. Sawa, amekuamini ameona kwamba wewe unaweza kulibeba hilo wazo, ni sawa, akakupa wewe. Amewaacha wengi, amekupa wewe. Kwa nini akupe wewe? Anajua kwamba anaweza kukufadhili, anaweza kukufadhili, anaweza kukufadhili. Kwa jambo la pili ninalotaka kukuonyesha ni hilo, hata kwenye maisha ya kawaida. Hebu nisisitize hapo, hata kwenye maisha ya kawaida, maisha yako ya kawaida, mahitaji yako ya kawaida, Bwana akiwa pamoja na wewe anaweza kukufadhili, anaweza kukufadhili, anaweza kukufadhili. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikutajie jambo la tatu. Nikutajie jambo la tatu. Nimekwambia leo nakutajia mambo manne tu. Jambo la tatu, ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe, ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe, jambo la tatu linalotokea ni hili, atakufanikisha. Atakufanikisha. Tunalipata kwenye mstari wa 23, Mwanzo 39 mstari wa 23, ule mstari wa 23, atakufanikisha, atakufanikisha. Maandiko yanasema hivi, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa pamoja naye. Kwa sababu alikuwa pamoja naye. Haleluya! Maanake mikono yako inawezeshwa, kile unachokifanya kinafanikishwa. Unaenda kufanya biashara, ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe, anaweza kuyafanikisha yote. Okay, kabla sijarudi hapo, kitabu cha Zaburi 1:1 mpaka 3 umewahi kusoma Zaburi 1? Hebu nikusomee kwa haraka. Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nakusomea hapo, niunganishe pale. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Alafu anakwambiaje? Na kila alitendalo litafanikiwa, na kila alitendalo. Hapo ukianzia mstari wa kwanza anachojaribu kukuonyesha ni kwamba ikiwa mtu yuko connected na Bwana, ikiwa mtu ameunganishwa na Bwana, ikiwa mtu amehakikisha Bwana haondoi mkono wake kwenye maisha yake, maanake hajaketi barazani kwa wenye mizaha, hajaenda kwenye njia ya wakosaji, amekaa mahali akihakikisha kwamba Bwana yuko pamoja naye. Sawa, nini kitatokea? Biblia inasema atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na huo mti hautafanyaje? Hautakauka, bali utatoa matunda kwa wakati wake, kwa majira yake, majira ya kuzaa matunda. Ndio maana Bwana akiwa pamoja nawe lazima uwe na matunda, lazima uwe na matokeo, ikiwa Bwana yuko pamoja nawe. Lakini maandiko yamemalizia mstari wa 3 kwamba na kila alifanyalo litafanyaje? Litafanikiwa, litafanikiwa. Ndio kile nimesema Mungu akayafanikisha yote yaliyokuwa mkononi mwa Yusufu. Aliyafanikisha yote yaliyokuwa mkononi mwa Yusufu. Maanake Bwana alihakikisha, na maandiko yanasema kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Mungu atayafanikisha unayoyafanya kwenye ofisi yako. Mungu atayafanikisha, atafanikisha hiyo ndoa yako, atafanikisha biashara yako, atafanikisha huduma yako, atafanikisha akiwa pamoja nawe. Kwa usiende peke yako, nenda pamoja na Bwana. Usifanye peke yako, fanya pamoja na Bwana. Usianze peke yako, Anza pamoja na Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukikwama utarudi kwa Bwana. Bwana tulianza pamoja naye atakufanikisha. Watu wengi wanakwama, wanaenda kwenye ofisi wenyewe kichwa kichwa, alafu wakikwama ndio wanakumbuka kumgeukia Bwana. Ukikumbuka kumgeukia Bwana, Bwana anaweza akakwambia sikuanza na wewe. Sikuanza na wewe. Sikuanza na wewe. Umekutana na vita ofisini, umekutana na vita kwenye huduma, atakwambia sikuanza na wewe. Lakini ikiwa ulianza pamoja naye, ikiwa ulianza pamoja naye, ikiwa ulianza pamoja naye, yeye atakufanikisha. Utakutana vizuizi, utakutana na vikwazo, yeye atakufanikisha, atakupa hatua nyingine, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Iwe kwamba huduma inasuasua, haijapiga hatua kwa muda mrefu, hakiki uwepo wa Bwana. Kama yuko na wewe atakufanikisha. Utafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Yeye utazaa matunda kwa majira yako, utazaa matunda kwa wakati wako. Na ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe, utakuwa na matokeo makubwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la tatu ninataka nikuonyeshe. Nafikiri sasa hautaanza uchumba bila kuhakiki uwepo wa Bwana, si ndio? Hautaenda kwenye ndoa bila kuhakiki uwepo wa Bwana. Unatishika na majanga ya watu wengine, unajuaje kama walianza na Bwana? Unajuaje? Ile kufunga ndoa pale kanisani, usifikiri kwamba walianza na Bwana. Usifikiri kwamba walianza na Bwana. Sawa? Wanaweza wakafunga ndoa kanisani lakini hawakuanza na Bwana. Sawa? Ukianza na Bwana, Bwana ataifanikisha, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufanikisha. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu mwingine. Mwingine inawezekana hakuanza na Bwana. Bwana akiwa pamoja na wewe atakufanikisha yote. Sasa nataka nikutajie jambo la nne ambalo linaweza likatokea kwako, Bwana Mungu wa majeshi akiwa pamoja na wewe. Hili alipata kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Samueli wa pili ile sura ya 5 na mstari wake wa 10, utaona maandiko yanazungumza kwa habari ya Daudi. Sawa, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wake wa 10, maandiko yanasema hivi: naye Daudi akazidi kuwa mkuu. Daudi akazidi kuwa mkuu. Kwa nini? Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Daudi akazidi kuwa mkuu. Kwa hiyo jambo la nne linalotokea kwako, linaloweza kutokea kwako, ikiwa Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe, utazidi kuwa mkuu, utazidi kuwa mkuu. Ninakuhakikishia katika kile kitu ambacho unakifanya, Mungu akiwa pamoja na wewe, kuwa mkuu hakikwepeki, haukwepeki. Unajua maana kuwa mkuu? Naweza nikakuchambulia kidogo. Kuwa mkuu namba moja, maana yake ni kwamba Biblia inasema akazidi kuwa mkuu. Sawa? Akazidi kuwa mkuu. Akazidi kuwa mkuu. Maana yake nini? Unavyozidi kuwa mkuu, maana yake hicho unachokifanya kitazidi kuwanufaisha wengi. Ulianza kidogo, japokuwa huo mwanzo wake ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wake uliendelea sana. Mwisho wake uliendelea sana. Sawa? Maana yake utazidi kuongezeka. Maana yake ninachotaka ukione kwamba huduma yako ilikuwa inawanufaisha watu watatu, unavyozidi kuwa mkuu unazidi kuwanufaisha watu wengi. Sawa? Biashara yako ilikuwa inawahudumia watu watano, unavyozidi kuwa mkuu itazidi kuwanufaisha watu wengi. Na hiyo ili itokee, lazima uhakikishe Bwana yuko pamoja na wewe kwenye hicho unachofanya. Sawa sawa? Kwenye hicho unachofanya unazidi kuwa mkuu, unazidi kuwa mkuu. Bwana asifiwe. Lakini pia jambo la pili, kuzidi kuwa mkuu maana yake kutenda mambo makuu. Pamoja na Bwana tutatenda mambo makuu.
Kuzidi kuwa mkuu ni kufanya mambo ambayo yamepita fahamu zako na fahamu za kibinadamu, yamepita elimu yako. Watu wakipima elimu yako na mambo unayoyafanya wanaona ni vitu viwili tofauti. Watu wakipima umri wako na mambo unayofanya wanaona ni vitu viwili tofauti. Watu wakikupima familia yako au uchumi wako na mambo unayoyafanya wanaona ni vitu viwili tofauti. Na hiyo haitokei kwa bahati mbaya, inatokea endapo Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Bwana Mungu wa majeshi akiwa pamoja na wewe, utazidi kuwa mkuu, utawanufaisha wengi, wengi watanufaika na uwepo wako hapa duniani. Lakini utapozidi kuwa mkuu, hey, utafanya mambo makuu. Hey, Bwana ataiwezesha mikono yako, utafanya vitu kuzidi elimu yako, utafanya vitu kuzidi elimu yako, utafanya vitu kuzidi taaluma uliosomea. Watu wanasema lakini hakusoma, mambo haya ameyapata wapi? Kumbe Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Watu watajiuliza mambo haya ameyajulia wapi? Mbona kwao ni maskini? Kumbe Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hakiki uwepo wa Bwana Mungu kwenye maisha yako. Hey, katika chuo unachosoma, katika shule unayosoma, hakikisha Bwana yuko pamoja na wewe. Hakikisha Bwana yuko pamoja na wewe. Hakikisha Bwana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sasa inawezekana umenisikiliza kwa muda huu mchache, nami ningetamani kuomba na wewe pale ulipo. Sijui upo kwenye mazingira gani au kipindi gani, lakini ningetamani kuomba pamoja na wewe ili Mungu akubariki, ili Mungu awe pamoja na wewe. Lakini kwa kuanzia, lazima kwanza umpe Yesu maisha yako, uokoke. Pale ulipo unaisikia sauti hii au unaitazama, popote pale unanitazama, unatazama, unaniona, basi lazima uokoke ili Bwana Mungu awe pamoja na wewe. Kwa kuanzia ni kwa kuokoka kwanza, kuokoka kwanza. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fuatisha sala hii kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimetambua leo mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Ikiwa umefuatilia sala hii, wewe umeokoka na Yesu amekusamehe na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwana wa Mungu. Basi napokuombea wewe, naomba pia na wewe ambaye ni mdhaifu, ni mgonjwa, au unasema sijisikii vizuri, au unasema kwamba ningetamani uniombee Bwana aendelee kuwa pamoja nami, basi pale ulipo unaweza kuweka mkono wako kwenye kifua chako, tuombe pamoja. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya huduma hii, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu, nakushukuru kwa ajili ya kila aliyesikia sauti hii. Tazama Bwana, watoto wako wako tayari, wametamani, wamejengwa, wamejaa shauku, wanatamani uwepo wako kwenye maisha yao. Mwingine alikuacha, mwingine alirudi nyuma, amerejea kwako, mwingine alikata tamaa, mwingine aliona mambo hayaendi. Baba, katika jina la Yesu, jifunue tena kwake, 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 jidhihirishe kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jifunue kwake, uwe dhahiri Bwana, mkono wako wenye nguvu unaofanikisha watoto wako, unaowapigania watoto wako, ukawe juu yake, ukawe juu yake, ukawe juu yake, ukawe juu yake. Bwana yuko pamoja na wewe hapo ulipo, Roho wa Mungu yuko juu yako pale ulipo. Basi fungua kinywa chako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Roho Mtakatifu yuko hapo kwa jina la Yesu, anakusaidia, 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 anakufanikisha tena. Roho Mtakatifu anakufanikisha. Damu ya Yesu juu yako, mkono wa Mungu uwe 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 juu yako, akufanikishe kwenye ndoa Yako, akufanikishe kwenye ndoa yako, akufanikishe kwenye biashara yako, akufanikishe kwenye biashara, akufanikishe kwenye hiyo kazi, akufanikishe kwenye kilimo, akufanikishe kwa jina la Yesu, kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akufanikishe na awe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaweza kuendelea kuomba. Mimi nimekwambia ni Mwalimu Nick, na hii ni sehemu ya kwanza ya ujumbe huu, manake usikose tena sehemu ijayo, na nitakutajia mambo mengine ambayo yanaweza katokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Basi ujumbe huu popote unapoona, mshirikishe na mwenzako, mwambie ujumbe huu ni wa umuhimu kwa ajili yako. Amen. Basi tukutane tena wakati ujao. Amen, amen, amen.